Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club. Karibu katika riwaya yetu inayoitwa Mimi Naitwa Gama, iliyoandikwa na mwandishi Fabian Bebuya, anayepatikana kwa namba 0621567675 na inasimuliwa nami Richard Mwambe. Simulizi Club inapatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo Simulizi Club. Lakini pia waweza kuwasiliana nasi kupitia barua pepe simuliziclub@gmail.com au simu namba 0743 217 523. Karibu. Mimi naitwa Gama, sehemu ya 8. Nisingeweza kurudi Keko, maana huko nilikuwa nimeshaharibu tayari. Hivyo safari yangu ambayo huenda ilikuwa imebaki ni kujichanganya sehemu mbalimbali ambazo zimechangamka ndani ya jiji la DarEsSalaam. Nilijua huko nisingeweza kukosa cha kufanya, na kikaniingizia kipato cha kunifanya nisukume siku kadhaa, maana sikuwa na ujuzi wowote ule wa kunipa jeuri mjini. Safari yangu ilienda kuishia Manzese. Nilijua pale wanaishi Waswahili wenzangu. Licha ya kuishi Waswahili haswa, lakini palikuwa ni karibu sana na nyumbani kwetu kwa zamani. Nyumbani kwa Bwana Jumbe, Jumbe yule aliyeniulia mama yangu mzazi. Kuwa karibu na Tandale kungenifanya nimpate Mwantumu na mama yake kiwepesi sana. Labda kama wangekuwa wamekufa, ila kama wangekuwa hai, basi nisingewaacha wakiwa wanavuta pumzi ya dunia, wajaalana wale. Manzese palikuwa pamechangamka sana, hususan mida ya jioni. Kwa sababu niliachiwa asubuhi sana, safari yangu ya kwanza ilienda kuishia pale Mabibo sokoni. Nikafanya kila namna pale. Nadhani ndipo palinipa mlango wa kuamua kuwa tapeli kutoka kwenye ukabaji, ucheza kamari na ujambazi ambao ulinifanya nikaishia Segerea, japo utapeli huo haukudumu kabisa. Nilifanikiwa kuwatapeli watu kadhaa pale Mabibo sokoni. Hivyo kwanza nikaenda kutengeneza muonekano wangu, maana ndevu zilijaa usoni kiasi kwamba kuna watu walikuwa wameanza kuniogopa wakati nilikuwa bado kijana mdogo tu. Baada ya kuwa sawa, sikutoa ndevu zote. Sikutaka kabisa mtu yeyote wa kule Tandale aweze kunitambua hata kama tungekutana. Niliamua kuachana kabisa na yale maisha na kuwa mtu mwingine, japo nafsi yangu ilikuwa ni ya mtu yule yule. Jioni tena nilijikoroga, nikaenda kutapeli mtu pale kwenye kituo cha mwendokasi. Bwana yule alionekana kuwa mwenyeji wa yale maeneo, japo alikuja kushtuka wakati ninaingia kwenye kona fulani kushukia Tandale, na hakuna mtu ambaye aliniona vyema zaidi ya nguo nilizokuwa nimevaa. Alishindwa kunikalili vizuri kwa sababu alikuwa ni wakala yule bwana, na pale alikuwa na wateja wengi isivyokuwa kawaida. Nilifanikiwa kuondoka na shilingi milioni 3 za Kitanzania. Wakati anapiga kelele za mwizi mwizi, watu walikuwa wametaharuki wasijue namsaidiaje, kwani alitakiwa kufunga kwanza kibanda chake ndipo atoke nje. Asingeweza kuiacha ofisi ikiwa wazi, ofisi ambayo ilionekana kuwa na pesa za kutosha kwa ajili ya kufukuzia kitu kimoja. Hivyo mpaka anafunga duka nilikuwa nakatiza mitaa ya kushukia Tandale. Kuniona kwenye kona moja alipiga kelele huku akionyesha kidole kwa mbele. Nilitimua mbio kama vile nimerogwa kuingia vichochoroni. Niliwahi kupona mara kadhaa nikiwa kule Keko. Naelewa ndani ya jiji hili mtu anapokuitia mwizi jinsi gani inakuwa. Pale nilijua kwamba kama nikifanya uzembe wa aina yoyote ile nakufa. Lakini Mungu alikuwa bado ananihitaji kuniona kijana wake naishi. Wakati nakimbia nilikutana na mlango mmoja uko wazi kwenye moja ya kichochoro. Mlango ambao umeacha historia kubwa sana kwenye maisha yangu. Sikujiuliza mara mbili. Nilijitosa ndani ya ile nyumba huku nikiwa na sali kama nikimkuta mwenyeji wangu asije akaniitia watu wakajua nilipo, maana ningeisha. Sikuwahi kusali kwenye maisha yangu, ila nilisali kwa kukumbuka vyema mafundisho ya mama yangu aliyokuwa ananifunza vyema kwamba Mungu anaponya, Mungu anawaokoa walio wanyonge na kuwasaidia walio kwenye matatizo. Sikuwahi kumwamini Mungu wala kumtumikia, ila siku ile nilihitaji msaada wake. Niliuhitaji sana, tena zaidi ya sana. Niliapa kwamba kama angeniokoa siku ile, basi mimi ningekuwa mtumishi wake bora sana, kitu ambacho sikuwa na uhakika kama ninaweza kukitimiza kwenye maisha yangu. La haula! Wakati nafika mle ndani, nilikutana na kitu cha ajabu. Sio kwamba kilikuwa kipya sana, ila huenda mimi ndiye nilikuwa wa ajabu pale. Sikujua kama ndiye mwenye ile nyumba, ila bila shaka alikuwa mwenyeji eneo lile. Alikuwa uchi. Uchi kabisa, bila nguo hata moja kwenye mwili wake. Alikuwa mwanamke mwenye umbo lililonona haswa. Watoto wa mjini wanaita kibonge mwepesi. Umbo lake la nyuma lilikuwa likinesanesa wakati ameinama anajipaka mafuta. Nadhani alikuwa ametoka kuoga muda mfupi tu uliokuwa umepita. Mwili wangu ulikuwa umechemka sana. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kwa kasi mno. Nilisahau kama nilikuwa nafukuzwa na watu wakihitaji roho yangu kwa utapeli ambao nilikuwa nimeufanya. Pepo la ngono likaniingia tena kwa kasi ambayo sikuitegemea kabisa. Siwezi kumlaumu shetani. Yale yalikuwa ni maamuzi yangu, mjinga mimi. Mwanamke yule alishtuka, japo hakupiga kelele. Hakuhangaika kujiziba sehemu yoyote ile, zaidi ya kugeukia upande wangu ambapo nilisimama huku nikiwa nimeduaa nikitokwa na udenda wa tamaa. Yeye aliniangalia kwenye maungo yangu ya siri. Kwa kweli yalikuwa yamevimba sana. Aliuangalia mwili wangu kwa namna ulivyokuwa umetuna, naye alimeza mate kwa hamu kama mimi. Sikujua kama naye alikuwa na hamu ya muda mrefu kama mimi, kwa maana aliniachia niangalie kila kilicho kwenye mwili wake. Kelele za watu zikionesha ujio wa lile eneo ndizo ambazo zilimfanya aniangalie kwa umakini, huku nikiwa na meza mate kwa shida. Aliiona hofu, hofu kubwa ambayo iliondoa tamaa ya ngono ambayo ilinivamia ghafla mno. Alipita na kusogea mlangoni, kisha akaufunga kwa komeo na kunigeukia. Nataka uniridhishe na unioneshe wanaume wako, kisha uniambie kitu gani umeiba ili nishawishike kukusamehe na asije akajua mtu yeyote yule. Alininong'oneza. Alininong'oneza sikioni huku akinitoa shati langu la juu na kuufanya mwili uliokuwa umekubali mazoezi aulaze kwenye kifua chake ambapo alisisimkwa sana. Wahenga wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Ulikuwa wakati wangu wa kuhudumia wateja. Ile kwangu ilikuwa ni zaidi ya fainali, kwa maana sikuwa na sehemu ya kwenda wakati na watafuta wabaya wangu. Hivyo lile shangingi lilitakiwa kuwa sehemu yangu ya makao. Mimi sio Mbosso, wala sitatangaza kwamba nimepotea, maana najua hayupo kunitafuta. Ila kama wangekuwepo, basi nami ningewapigia simu kwamba wasinitafute mie. Nipo kwa yule fundi cherehani wa kushona nguo yangu ambayo naihifadhi sehemu yangu ya siri. Yule shangingi siku ile kazi yake kubwa ilikuwa ni kubadili milio na aina ya mikao ambayo ilimfanya anitajie hata majina ya babu zake ambao walikuwa wamekufa kwa miaka mingi, tena miaka mingi iliyopita. Kama Messi, nikawa nimeongoza kwa tuzo nyingi za Ballon d'Or. Mjinga mimi. Ile fainali ambayo haikuwa na mashabiki, nilipewa tuzo zangu na kombe langu, huku nikiambiwa nijiandae na msimu ujao, maana ile ligi ilikuwa ya kwangu sasa. Shangingi asingekubali kuniacha mwanaume ambaye amemtafuta kwa miaka 10 bila kumpata. Nilicheka sana na kuamini binadamu ni waongo mno. Nilimsikiliza yule shangingi akiwa na wasanifu na kuwakashifu wanaume wenzangu kwa kudai kwamba walikuwa wanamchafua tu, ila mimi ndiye ambaye nilijua kulilima lile shamba. Sikupata sifa hata kwa maana nilijua na mimi ipo siku angenisanifu kwa wanaume wenzangu, ila kwa wanaume wenzangu ambao mlikuwa mmewahi kuwa na yule shangingi aliwatukana sana. Gama nikapewa hifadhi huku nikiwa napikiwa na kufuliwa. Kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha nazitendea haki zile dakika 90 kitandani. Nilikuwa kama Neymar na chenga zake. Sikuwahi kufanya makosa ya kitoto. Hiyo ni safari mpya ambayo ilinifanya nikaolewa na yule shangingi kwa miaka 2. Nasema niliolewa. Naweza nikaeleweka vibaya, kwani siku zote mwanaume anatakiwa kuoa, ila kiuhalisia kama nyumba ni ya mwanamke na vitu vinavyotumika ni vya mwanamke, Hata nguvu ya kusema nimeoa unakuwa hauna, zaidi ya kubaki kusema tu huyu ni mke wangu, japo nilisaidiwa sana na zile dakika 90 za mchezo. Kitu ambacho mimi sikuwahi kujua ni ile sehemu ambayo mimi nilikuwa nakaa na yule mwanamke. Sikuwahi kujua kwamba ile sehemu walikuwa wamepanga watu wengi sana, tena wanawake tu, na ndio sababu yule shangingi hakuwa akipenda mimi nitembee tembee sana pale ambapo yeye anakuwa hayupo. Alikuwa anaogopa hilo. Wanawake ambao hawakuwa na waume zao wala familia, hofu ilimtanda kuanzia siku ya kwanza tu ambayo aliniomba niishi naye kama mume na mke. Licha ya kudanganya kwamba siku ile nilikuwa nafukuzwa kwa sababu ya ugomvi, kuna mtu ambaye nilikuwa nagombana naye, kisha yeye akaamua kuniuzia kesi na kuniitia watu kwa kudai kwamba mimi ni mwizi. Ila nilikuwa nikimheshimu sana mwanamke yule ambaye niliamua tu kumbatiza jina hilo la Shangingi kwa baadaye, maana alinisaidia sana kwa ile hifadhi ambayo alinipa kwa wakati ule. Walikuwa wanaishi wanawake 6 ndani ya ile nyumba ambayo ilikuwa imekatwa katwa vipande vipande. Bahati ilikuwa mbaya sana kwa yule shangingi, kwani katika kunichunga sana alinifanya nikatembea na wanawake wote 6 wa lile eneo, ambapo nilikuja kumpenda mmoja kati yao. Huyo alikuwa ni Aisha Kiuno, mtoto wa Kimakonde. Kwanza alikuwa ni mbichi sana na ndiye pekee ambaye nilikuwa napenda kutumia muda mwingi sana kuwa naye kitandani. Ilifika hatua nikawa namtoroka yule shangingi usiku na kwenda kulala kwenye chumba cha Aisha Kiuno, ambapo usiku mzima tungebingilika kwa raha zetu kwenye kile kitanda chake kikubwa. Aisha aliniomba sana tuhame lile eneo tukaanzisha maisha yetu sehemu nyingine ili tuyafaidi mapenzi yetu. Lakini isingewezekana mimi kuondoka kirahisi lile eneo. Ningeanzaje? Sikuwa nimemalizana na Mwantumu na mama yake. Hivyo nilimuomba mama mtu anivumilie kidogo, kuna kazi naimalizia. Kisha tungeenda mbali sana kwenda kuyaanza maisha pamoja, huku nikimwahidi kumpa watoto. Eti naahidi watoto kwa mwanamke ambaye hata sikuwa nikimjua kabisa. Nilikuwa na akili kweli mimi? Masikini Gama. Baadaye nilikuja kusikitika sana pale nilipogundua kwamba Aisha alikuwa anajiuza tena kwenye madangulo. Nilikata tamaa ya kuwa naye, sikutaka kabisa kumuona. Sijui kama ni kweli alinipenda au alikuwa ananiigizia. Aisha alianza kunisumbua kwa kusisitiza kwamba alikuwa tayari kuweza kuiacha ile kazi, lakini purukushani zake zilifanya yule shangingi akajua. Tena alijua kwamba yule binti analazimisha mapenzi kwangu. Hivyo mimi nikawa sina hatia kabisa mbele ya shangingi yule. Aisha alipigwa sana na kudhalilishwa mno na yule shangingi kwa kumuibia mumewe. Eti mimi nimekuwa mume wa mtu. Makubwa haya. Kitu ambacho hata mimi kilikuwa kinanichanganya sana kutoka kwa yule shangingi ni kwamba sikuwahi kabisa kumuona anafanya kazi yoyote ile. Zaidi zaidi alikuwa anapotea hata masaa 5 tu, na angerudi na pesa ambayo tungekula hata mwezi mzima. Tena kula vizuri, huku mimi kazi yangu ilikuwa ni kuutumia vyema uwanja wa nyumbani kwenye zile zile dakika 90 za kuhesabu. Hali hiyo ilinifanya ile pesa yangu milioni 3 isiwe na kazi, ila nilihifadhi ili ije kunisaidia baadaye, maana sikujua ya mbeleni yangekuwaje. Kuna mtu ataanza kuuliza, ulifanikiwa kutapeli milioni 3, sasa kwa nini unaokota makopo? Tulia uambiwe, bado haujayajua maisha wewe. Mimi niliendelea kuwa kipenzi cha wanawake ambao niliwatumia kama nguo ya kuvaa. Huyu ningekuwa naye muda huu na baadaye mwingine. Shangingi aliendelea kujinadi kwamba huyu ni mume wangu. Asijue hata wale marafiki zake walikuwa wanamcheka, maana walikuwa wanaijua kila sehemu ya mwili wangu. Nilifanya hayo ili nitengeneze mazingira mazuri ya kuishi, nisiwe na maadui wengi. Sasa hapo msako wangu wa kumuua Mwantumu na mama yake ulianza. Wanawake ambao wote niliwaua kwa siku moja pekee, ikawatosha kuondoka na nafsi zao, ikiwa ni mwaka wa pili tangu nianze kuishi na yule shangingi mitaa ile, mitaa ya karibu kabisa na Tandale, pale nyumbani kwa zamani. Wanadamu wengi kuna kosa moja huwa wanalifanya kwenye maisha yao. Unapomtendea mtu ubaya, kumbuka kumkumbuka vyema huyo mtu.
Hiyo ni kwa ajili ya usalama wako wewe mwenyewe. Wanadamu wengi huwa wanakosea sana pale ambapo wanajua kwamba wanawakosea watu. Huwa wanawaachia mzigo wale ambao wamekosea kwamba ndio wenye jukumu la kuwakumbuka. Kitu hicho huwa kinawaingiza kwenye matatizo mazito inapotokea wale waliowakosea wanapoamua kuwalipa. Basi nilianza kuzunguka lile eneo ambalo zamani tulikuwa tunaishi kila yule shangingi wangu alipokuwa anaondoka nyumbani. Lengo lilikuwa ni kutaka kujua kama wateja wangu walikuwepo ambao nilitakiwa kuwauzia kifo kama malipo ya kile ambacho walistahili. Haikuwa kwa ajili ya yule bwana aliyeitwa Jumbe, bali kwa ajili ya yule mama asiyekuwa na hatia aliyeitwa Koku. Yule ndiye alikuwa mama yangu mimi. Ilikuwa imepita miaka mingi sana tangu niondoke lile eneo, hivyo hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anaweza kunikumbuka. Najua ni kawaida kwa mjini, kuna watu wana njaa kali, hawana muda wa kuanza kukukumbuka wewe, ila kwangu, kwa nilichofanyiwa, nilistahili kukumbukwa japo kidogo. Haikuniuma sana kwa sababu mimi sikuwa Nyerere kwamba nitakumbukwa kila sehemu, ila kilichonipa furaha sana ni baada ya kuwapata wadeni wangu. Mwantumu hakuwa yule tena. Mwantumu hakuwa wa kawaida tena. Mwantumu alipanda bei. Mwantumu alikuwa ameoga. Mwantumu akawa kama wale ambao wanaonekana kwenye mitandao. Mwantumu alikuwa mdada ambaye mwanaume anayevaa nguo moja kwa siku nzima hakuwa levo zake tena. Pesa sabuni ya roho. Ila kwa Mwantumu ilikuwa sababu ya ngozi yake, ngozi iliyonona ilinawili kila nilipokuwa namuona. Mara ya kwanza naoneshwa kuhusu Mwantumu, alikuwa ameshuka kwenye gari dogo lililomleta mpaka pale Tandale, ambapo mimi nilikuwa nimekaa dukani na nguo zangu safi mithili ya bosi anayesubiri mwamala wake uthibitishwe ndani ya benki. Nilikuwa napata maji bila wasiwasi. Ndevu zangu zilinipa mvuto bora sana, bila kusahau mwili wangu wa mazoezi ambao ulimfanya Mwantumu aniangalie kwa matamanio baada ya kuniona. Oh, Mwantumu, umefikia hatua unanitamani mimi baada ya kuzichakaza nyeti za baba yangu kwa miaka hiyo? Kweli Mwantu, haunikumbuki mimi? Ni huu muonekano wangu ndio umekuchanganya ghafla hivi mpaka unaamua kujiingiza kwenye domo la mamba kwa hatua zako mwenyewe? Mwantumu aliamua kunipunguzia lawama na fuko la dhambi, kwani alijikabidhi mwenyewe kwenye mikono yangu. Nadhani haikuwa kawaida sana pale Tandale kuonekana kijana ambaye nilikuwa na muonekano kama wangu. Ndio maana alivyoniona tu alihisi kwamba akapata bwana wa kumchuna. Kwa mwendo wa madoido alikuja na kunibusu kwenye shavu langu. Sikumshangaa, maana ilikuwa ni kazi yake tangu miaka hiyo. Nilimwambia aagize anachokitaka, kisha mimi ningemlipia. Alijishaua kwa kuagiza bia. Mwanaume hata sikuwa na haraka kabisa, kwa sababu nilikuwa najua ambacho nilikuwa nakifanya. Kiukweli ile siku mimi sikupanga kuyakatisha maisha yao, ila Mwantumu ndiye aliyenifanya lile tukio nilifanye kwa haraka sana namna ile. Nadhani angeniacha hata siku kadhaa niwatafute mwenyewe, ila yeye aliona kwamba ile ndio ilikuwa njia sahihi ya yeye kufa. Wanaume ambao waliniona pamoja na wengine wote walinionea huruma, kwa sababu mwanamke yule angenichuna mpaka nirudi kijijini. Yaani walihisi kwamba atakula pesa zangu mpaka nishindwe hata kuyamudu maisha ya pale Tandale. Ila kama wangelijua vyema kilichokuwa moyoni, basi yeye ndiye ambaye alikuwa kuonewa huruma. Ndugu msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi yetu. Mimi naitwa Gama. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika. Asante.